Abdalla Hassani, nimetokea Katavi Mpanda.
Ndio.
Na ushuhuda wa huyu mjukuu wangu, naye ni Tatu majina yangu.
Na anaitwa Tatu.
Ndiyo.
Aha.
Toka azaliwe mtume, huyu mtoto hakuwahi kuongea wala kutembea wala kusimama kama watoto wengine.
Alikuwa hatembei wala haongei. Kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 4 wala kuongea.
Hatembei wala kusimama.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mwaka jana niliumwa sana mimi mtume, nikaoteshwa usingizini, ukitaka kupona nenda kwa Mwamposa utapona.
Ukaoteshwa
Usingizini, ukitaka kupona nenda kwa Mwamposa utapona.
kwamba kwenye ndoto.
Kwenye njozi mtume.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mwezi wa 12 2023 nimefuatilia maombi.
Ah.
Siku ya kwanza mtume nilikuta konokono kwenye geti langu la nyumba. Siku ya pili chooni.
Subiri, subiri. Umesema uliumwa mwaka gani?
Mwaka 2023 mwezi wa 12.
Ah, ndio uliumwa. Ndio ulipata kuumwa.
Nimeumwa mimi toka nikiwa binti na miaka 12, sina raha ndani ya maisha yangu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Magonjwa tu ya kienyeji, maana mapepo machafu. Lakini mwaka 2022 nimeugua kiuno sana na miguu. Ndani ya kwenda haja kubwa mpaka
Baada ya kuoteshwa kuja hapa nini kimetokea?
mtume, nimepona kiuno, nimepona miguu, na mjukuu wangu ametembea na hapa alipo anaongea.
Pigia Yesu makofi. Alikuwa hatembei, haongei kwa miaka.
Hajawahi kutembea kama watoto wengine. 4.
Yuko wapi pale kwenye picha? Ni yupi?
Yule pale kwa tembelea magoti.
Alikuwa anatembea hivyo? Ni yeye yule.
Ndio. Ndiye.
Alikuwa hapa alikuwa hatembei.
Na miguu ilikuwa imepinda, mikanyagio nilikuwa imepinda, nikamleta Mbeya.
Alikuwa anatumia magoti.
Yeye alikuwa anatembelea magoti na kusimamia magoti.
Hapo anafanya nini hapo?
Hapo ndo anasimama yeye.
Anajaribu kusimama anashindwa. Ukamleta wapi?
Mbeya nilimleta, nilimpeleka Ikonda na pale pale Mpanda rufaa, akasema mtoto hana shida yoyote, miguu ni mizima.
Ikashindikana.
Ndiyo.
Ulimleta kwenye maombi wapi?
Mbeya?
Maombi ulimleta wapi?
Hapana, nilikuwa natumia kwa njia ya TV tu.
Kwenye TV.
Ndio mara ya kwanza nimekufika madhabahuni hapa.
Unainua maji
Maji haya ya mvua na mafuta ya alizeti na mpaka mtume.
unampaka. Leo ndio mara ya kwanza kufika hapa.
Ndiyo.
Pigeni Yesu makofi mazuri. Kwa baada ya kumpaka nini kilitokea?
Mtoto alikunya kwenye haja kubwa, alitoa kinyesi cha nzi yule wa chooni mkubwa.
Kwenye haja kubwa akajisaidia
Na ni kinyesi. Na ni nzi yule mkubwa wa chooni.
inzi kubwa. Aha.
Baada ya hapo mtoto alitembea mtume mpaka ndiye.
Akaanza kusimama. Pigeni Yesu makofi mazuri. Ndio huyu.
Ndiyo huyo hapa.
Njoo. Njoo. Haya, njoo. Simama, njoo. Alikuwa amelala. Njoo naye hapa. Njoo hapa mama. Ai ai ai. Hebu muonyeshe pale kwenye picha. Wakati hawezi kutembea. Unamuona mtoto yule pale. Alikuwa na miaka 4.
Toka azaliwe.
Hapo alikuwa na miaka mingapi?
Hapo na miaka 5 na miezi 2.
Hapa saizi.
Ndiyo.
Lakini pale alikuwa miaka 4 hawezi kutembea.
Toka azaliwe mtume.
Haongei.
Wala kusimama wala kutembea.
Sasa hivi.
Anatembea, amebaki tu akidondoka chini, kuinuka mwenyewe ndo anashindwa.
Lakini kuongea,
Anaongea vizuri tu.
pigieni Yesu makofi. Unaitwa nani? Yeah? Haya. Nani mtenda miujiza? Wewe ni bibi yake.
Ndiyo.
Haya. Haya, unaitwa nani? Anaitwa nani? Tatu.
Ndiyo.
Ulimpa jina lako.
Ndiyo.
Alafu akaanza hawezi kutembea. Yaani wewe unazaa, wenzako wanasema tutaona.
You give birth and others are saying you will see.
Sasa wataona.
Now they will see.
Waliosema utaona wataona wao.
Those who said you will see, they'll be the ones to see.
Waliosema utaona wataona.
Those who said you will see, they'll be the ones to see.